Ukatusaidie kuchukua hatua, ukatusaidie kupiga hatua katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mpigie Roho Mtakatifu ambaye yuko tayari kukusaidia kusikiliza, yuko tayari kukusaidia kupiga hatua, yuko tayari kukusaidia kuchukua hatua. Mpigie tena makofi mengi na vigelegele. Piga makofi. Kuna mtu amesahau kupiga makofi? Kuna mtu kasahau kupiga vigelegele? Kuna mtu amesahau kumpigia Mungu wake makofi? Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Bwana anastahili makofi haya, anastahili hivyo vinubi, anastahili hivyo vinubi vya nyuzi 10. Haleluya. Kama vinubi vyako, kinubi chako cha nyuzi 10 hakiko vizuri, kifanyie mazoezi tena. Hebu piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako nitapiga hatua sasa. Mwambie nitapiga hatua sasa. Haleluya. Mwambie hongera, Mungu amesikia kilio chako. Mwambie hongera, Mungu ameona mateso yako. Mwambie tena hongera, Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia mateso yako na ameshuka. Ameshuka na oda. Mwambie ameshuka na oda. Mwambie ameshuka na oda. Mwambie unaijua oda yenyewe. Mwambie unaijua hiyo oda wewe. Oda yenyewe inasema hivi. Mwambie oda yenyewe inasema hivi. Piga hatua. Piga hatua. Endelea mbele. Endelea mbele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu amepokea oda kutoka kwa Bwana? Kuna mtu amepokea hiyo oda akasema ninapiga hatua, ninaendelea mbele, ninapiga hatua, ninaanza tena, ninapiga hatua, ninaondoka niliko, ninapiga hatua, ninaenda kule, ninapiga hatua, ninaondoka hapa niliko, sitaki tena, ninapiga hatua, ninaendelea mbele katika jina la Yesu. Hebu aliyesema nimesikia hiyo oda na niko tayari kufanyia kazi, nimuone anapopiga hatua, akiwa anaelekea mbele, akiwa anaenda pale, akiwa anaenda kwenye ile hatua yake, akiwa anaenda kwenye yule mke wake. Haleluya! Mwambie nitapiga hatua. Sema nitapiga hatua, nitapiga hatua, nitapiga hatua, nitaenda mbele, nitaenda mbele, nitaendelea mbele katika jina la Yesu. Amina.
Mbele ninaendelea,
Ninazidi
kutembea.
Haleluya. Si tumesema tunaendelea mbele? Si tumesema tunaendelea mbele? Maana hiyo ni oda imetoka kwa Bwana. Hii Yeriko ya Oktoba, Mungu anasema piga hatua. Nasi tumemwambia nitapiga hatua. Si ndio tumekuwa tunatembea tangu Jumatatu tukisema nitapiga hatua, kwa sababu Mungu anataka tupige hatua, kwa sababu amesikia watu wamelia sana, bwana, hapa nilipo hapafai, nataka kusogea, nataka kuondoka, nimechoka, nimechoka. Sasa nataka upige hatua uende pale. Haleluya. Amen. Uendelee mbele, upige hatua uende kule. Kama ulikuwa una sita sita kwenda kupiga hatua kwenda kuchukua mke wako, piga hatua kachukue mke. Haleluya. Ulikuwa una sita sita kuanza biashara, piga hatua kaanze biashara yako. Haleluya. Ulikuwa una sita sita kupiga biashara, kufanya kitu fulani, piga hatua. Ni wakati wa kupiga hatua kuanza, wakati wa kupiga hatua kuendelea, wakati wa kupiga hatua kuchukua mwendo. Haleluya. Kuna watu wako tayari kupiga hatua jamani, na kuendelea mbele. Haleluya. Tukaimbe wimbo huu. Imba kwa kumaanisha kabisa.
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unifanye mbele
Chini pale ukasema unataka kupanda mlima alafu usipige hatua. Haleluya. Tunaotaka kupanda milima lazima tupige hatua, tuendelee mbele. Unapanda mlima kuanzia chini, unakuta na vikwazo, unavikwepa, unakwepa, unapanda, unapanda, unapanda mpaka unafika pale juu ya mlima. Na hiyo ndio haja ya Mungu na ndio tamaa ya Mungu kwa mtoto wake aliyeko mahali hapa na anayesikiza sauti hii jioni ya leo. Haleluya. Sema nitapiga hatua, nitaendelea mbele, nitapiga hatua, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa. Kama nilivyoanza kusema, tunamshukuru Mungu, amesikia kilio cha watoto wake na ameona mateso ya watoto wake na ameshuka na oda. Haleluya. Na oda inasema piga hatua, endelea mbele. Piga hatua, endelea mbele. Haleluya. Nasi tumesema ndio Bwana, tutapiga hatua, tutaendelea mbele. Si ndio tulivyojibu? Kuna mtu amejibu hivyo kwa Bwana, akamwambia Bwana, nitapiga hatua, nitaendelea mbele. Nitapiga hatua, nitaendelea mbele. Haleluya. Kupiga hatua, kuendelea mbele, huo ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Ni Mungu wetu ni Mungu wa hatua. Haleluya. Ni Mungu anayefanya mambo yake kwa hatua. Anaendesha mambo yake kwa hatua. Haleluya. Amen. Tangu mwanzo ni hivyo, mambo yake ni hatua kwa hatua. Anapiga hatua moja, anaenda hatua nyingine. Anapiga hatua moja, anakwenda hatua nyingine. Amina. Ukianzia kwenye uumbaji ndivyo hivyo hivyo mfanya. Akapiga hatua ya kwanza, dunia ilikuwa giza, utupu na ukiwa, akapiga hatua. Akaanza kuweka, akamaliza, akapiga hatua, akaleta mtu, akapiga hatua, akaweka bustani, akapiga hatua. Anapiga hatua. Haleluya. Watu wakifanya uovu anapiga hatua, anaenda kuchukua hatua. Wakifanya vizuri anapiga hatua, anaenda kuwabariki. Haleluya. Maisha ni hatua. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kufika sehemu fulani lazima utembee, uwe tayari kupiga hatua, uwe tayari kuchukua hatua. Amina. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu ambao tunachukua hatua. Haleluya wana wa Mungu ambao tunapiga hatua. Haleluya. Ukisikia Mungu anasema piga hatua, manake ameona hapo uliko sasa hiyo awamu imekwisha. Anataka uende mbele zaidi. Amina. Manake hapo uliko sasa unatakiwa usogee. Unatakiwa usogee. Na kwa Mungu hakusogezi kurudi nyuma, anakusogeza kuendelea mbele. Haleluya. Ndio maana unaona tunasema tunaendelea mbele. Tutapiga hatua, tutaendelea mbele katika jina la Yesu. Amina. Tukiangalia kwenye Biblia kuna watu mifano mingi ambao walipiga hatua. Walipiga hatua. Tumeshasoma sana habari za Zakayo. Tunajua habari za Zakayo. Aliposikia habari za Yesu alifanya nini? Alipiga hatua, si ndio? Akasema nataka nimuone huyu Yesu yukoje. Akapiga hatua, akaenda mpaka kwenye mti akapanda, akaenda ili amuone Yesu. Alipiga hatua. Angekuwa amesikia zile habari akabaki nyumbani kwake, hata Yesu asingemuona, wala nyumbani kwake asingekuja, wala wokovu usingefika nyumbani kwake. Haleluya. Kumbe ukipiga hatua kuna mambo mazuri unakutana nayo huko mbele. Haleluya. Mwambie mwenzako, piga hatua, endelea mbele, Kanaani pale. Amen. Mwambie piga hatua, endelea mbele, Kanaani pale. Umepaona Kanaani? Usipopiga hatua kuendea Kanaani, hakuna atakaye kubeba akunyanyua kupeleke Kanaani. Lazima upige hatua uende Kanaani. Haleluya. Na Mungu anataka tuelekee Kanaani. Amina, amina. Kwa hiyo kama Zakayo asingepiga hatua, asingemuona Yesu, asingepata wokovu. Wale watu asingepata zile baraka zote. Lakini hata yule mwanamke alikuwa anatoka na damu. Tunamfahamu story yake. Angekaa tu ndani ya shida yake kutoka damu, baada ya kusikia habari za Yesu, asingepiga hatua. Akapiga hatua kwenda kutafuta huyo Yesu aliko, akasema nikishika vazi lake tu damu imekata. Alipiga hatua, si ndio? Haleluya. Na alipopiga hatua akamfikia Yesu, sile damu ilikata. Haleluya. Kuna mambo yanakwenda kukatika katika leo ukipiga hatua. Amen. Yanakwenda kukoma pale, ile damu ilikoma pale pale. Kuna matatizo yanakusumbua na kuhangaisha, ukipiga hatua yanakoma. Na leo ndio siku utakwenda kupiga hatua ya kiimani na hayo mambo yatakoma na yataisha katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini. Haleluya.
Mwambie mwenzako piga hatua. Piga hatua. Lakini kuna wale marafiki wanne ambao walikuwa na mgonjwa amezidiwa akaenda kupeleka kwa Yesu. Kwa Yesu raha. Mwambie mwenzako kwa Yesu raha. Mwambie kwa Yesu raha. Ukipiga hatua kwenda kwa Yesu mambo yako yamenyooka. Haleluya. Amen. Hongera kwa kupiga hatua kutoka nyumbani kwako kufika hapa. Maana umepiga hatua. Si ndio? Si ulipiga hatua kuja hapa? Kwani ulipaa? Si ulipiga hatua? Amen. Mwambie mwenzako hongera, umepiga hatua. Ukipiga hatua kwenda kwa Yesu majibu unayo. Ukipiga hatua kwenda kwa Yesu kuna mambo yanakwenda kuokoka, kuna mambo yanakwenda kupona, kuna mambo yanakwenda kufunguliwa. Na leo ndio siku yatakwenda kufunguliwa na kupona katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wale marafiki wanne na mgonjwa wao waliofika kwa Yesu pale, wakakuta Yesu, walipiga hatua kwanza kumbeba yule mgonjwa kupeleka kwa Yesu. Si ndio? Kupiga hatua huko. Wakakuta kumejaa, wakapiga hatua kupandisha juu. Amen. Wakafika juu wakachukua hatua, walipiga hatua alafu wakachukua hatua kutoboa dari ili wamshushe akutane na Yesu na akapona. Umechukua hatua, inawezekana ukifika hapo umetoboa dari wewe. Haleluya. Amen. Inawezekana umetoboa dari mpaka kufika hapo. Hujatoboa dari bure. Umetoboa dari, utakutana na Yesu na mambo yako yamekaa sawa sawa katika jina la Yesu. Amina. Mpigie Yesu makofi ambaye anatusaidia haya mambo yote. Mwambie mwenzako nitapiga hatua. Unajua watu ambao hofu, kwa nini watu hawapigi hatua? Hofu. Leo hofu zote zitakwenda kupiga chini. Haleluya. Kupiga hatua unakuta mtu anapata hofu, itakuwaje? Itakuwaje? Siwezi. Unapiga hatua. Amen. Siwezi, hofu, mashaka, wasiwasi, hatupigi hatua. Leo tutakwenda kumwomba Mungu toba na msamaha kwa hofu za kupiga hatua. Haleluya. Kwa hofu za kupiga hatua. Lakini wengine sio tu hofu, basi hajiamini. Hivi hofu na kujiamini vinafanana? Kama vile vinaelekeana, vinafanana, vifanani. Haleluya. Mtu anakuwa tu hajiamini, yani hajiamini uwezo wake, hajiamini saizi yake, hajiamini hela zake, hajiamini elimu yake. Kwa hiyo anagoma kupiga hatua. Kumbe pale kulikuwa kuna jambo lake, lakini kama angepiga hatua angeenda akalichukua. Lakini kwa kutokujiamini kwake linampenya, linapotea. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maombi yetu ya toba leo tutakwenda kumwomba Mungu atusamee kwa kutokupiga hatua, kwa sababu ya hofu, kutokujiamini. Wengine ni kiburi tu na kujiona. Why? Haya mambo hayanihusu. Basi tu anaamua kujisikia hivyo, yani kiburi tu, majivuno, hataki kupiga hatua. Lakini leo tunakwenda kumwomba Mungu, tutaenda kumwomba Mungu atusamee kwa kutokupiga hatua